Mtazamaji na mfuatiliaji, kumbuka kwamba hii ni desturi yetu kuandaa makala na kukuletea kwa ajili ya kujifunza na kuongeza ujuzi pia katika kutengeneza bidhaa mbalimbali za viwandani. Siku ya leo naenda kukuonyesha namna ya kulebo, kupaki pamoja na kufunga sealed bidhaa zako baada ya kutengeneza. Kumbuka sabuni hii nilitengeneza jana kwa wale ambao walifuatilia YouTube channel yangu, lakini siku ya leo naenda kuipaki. Kwa hatua ya kwanza kabisa unaweka lebo kwenye kifungashio chako kabla ya kuweka bidhaa. Usitangulize bidhaa. Kwa nini? Ukitanguliza bidhaa inaweza ikimwagika pembeni afu baadaye lebo ukaja kunatisha ikagoma kushika vizuri. So hii ni hatua ya kwanza. Subscribe, ambatana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Kama huja like, kama huja subscribe pia, ili uendelee kujifunza zaidi kupitia channel yetu. Kumbuka uko na mimi Mwalimu Almasi kutoka LODNESS Enterprises. Hatua ya kwanza basi utachukua vifungashio vyako vipya vipya kabisa ambavyo vina mifuniko ya sealed, na utakapofika kwenye kiwanda chako, mimi hiki ni kiwanda changu kidogo hapa. So hatua ya kwanza utakayoifanya, utaanza kuweka lebo kwenye vifungashio vyako. Baada ya kukamilisha zoezi la kuweka lebo, utatengeneza fano ya asili kama hii hapa, ili kwamba sabuni isije ikamwagika pembeni. Fano hii utaweka katika mtindo huu hapa, ili unapomimina sabuni ingie moja kwa moja kwenye lile drumu au dramu ambalo umekusudia. Baada ya hapo unaanza kuchota sabuni yako nzito kabisa. Unaweza kuona kwamba hata inapomiminika ina uzito wake ambao unapendeza. Na watu wengi wamekuwa wakilalamika kwamba sabuni zao haziwi nzito. Ni kweli kwamba sabuni haiwi nzito, lakini kuna vitu vingi. Unaweza uka-apply DMDH kwa ajili ya kuongeza uzito, au unaweza uka-apply Alka2, vyovyote vile. Unaweza ukaweka kimojawapo ambacho unaamini kwamba kinaleta uzito. So ukitaka kujifunza zaidi unaweza ukaingia kwenye madarasa yangu ya WhatsApp kupitia hizo namba za 0783 500 971. Hapa tayari nimeshajaza dumu la kwanza, ninahamia kwenye dumu la pili na hii mfano yangu. Ukiwa mjasiriamali uwe mbunifu sana, kwa sababu sio lazima kila kitu uingie dukani ununue. Mfano hilo mfano mimi nimetengeneza mwenyewe la asili tu, nimechukua chupa nikaigawa katikati, upande mmoja nikaona niutumie kama mfano kwa sababu nisimwage sabuni yangu pembeni, nikaanza tena kukausha madumu. Lakini pia kuna kitabu cha ujasiriamali hapo kushoto kwako kulia kwenye video hii. Kitabu hiki nimekiandika mwenyewe Mwalimu Almasi, kimeandikwa Miliki Kiwanda Chako. Ni kitabu ambacho nimeandika bidhaa zaidi ya 20 ikiwemo sabuni hii ya maji. Nimeandika pia kuhusu shampoo, kuhusu tiles cleaner, kuhusu shampoo pia yenye hair condition. Lakini pia nimeandika window cleaner, nimeandika lotion, nimeandika scrub, nimeandika serum, nimeandika shower gel kwenye hiki kitabu cha Miliki Kiwanda Chako. Nimeandika bidhaa nyingi mpaka mafuta mgando, zinafika bidhaa 20 kwenye hiki kitabu. Kitabu hiki unaweza ukajipatia popote utakapokuwepo, Tanzania hata nje pia, maana kiko katika mifumo miwili, hard copy kinapatikana, lakini soft pia ipo na kutumia, unakuwa unaisoma kwenye simu yako. Baada ya kuwa nimejaza madumu yangu vizuri na yana ujazo mzuri, sabuni yangu unaweza ukaiona. Ukweli ni kwamba inavutia, hata kama usiposema, usiponisifia, mimi mwenyewe nitajisifia. So imeshakamilika. Ukitaka kujiunga na madarasa yangu unanipigia simu au unanitext WhatsApp, niko positive, niko active, takusaidia haraka sana. Hapa nimeajaza, ukiangalia ujazo huu unalingana na ujazo huu pia unafanana. Kwa hatua inayofuata ni ipi? Hatua inayofuata ni kuanza kuweka vizibo vile vya ndani ambavyo vya kutanguliza. Baada ya hapo unaweka huu mfuniko wa nje mwekundu ambao una sealed. Kwa hiyo yule wa kwanza atakayefungua sasa ndo atakutana na ile sealed, ataikata na ataendelea kutumia. Kwa hii itasaidia na inaleta trust zaidi unapopeleka sokoni, mtu anajua huyu mjasiriamali yuko serious huyu. Kwa hiyo karibuni sana wajasiriamali.